Wafanyabiashara wanaosafirisha viumbe pori hai kama ndege, jongoo, kenge, nge, vyura na mijusi wameiomba serikali kufungulia biashara yao ambayo imefungwa kwa muda kwa tangazo la serikali tangu mwezi wa tatu mwaka huu, huku wakiwa tayari wameshalipia leseni, kodi mbalimbali na vibali. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema kusitishwa ghafla kwa biashara hiyo kumeletea hasara na usumbufu mkubwa, ambapo wanalazimika kuwahudumia viumbe hao kwa chakula na matibabu bila ya kujua lini biashara hiyo itafunguliwa tena. Machi 3 mwaka huu, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia mkurugenzi idara ya wanyamapori ilitangaza kusitisha huduma hiyo, yaani kutoa vibali vya kusafirisha nyara nje ya nchi kwa muda mpaka itakapotangazwa tena.
Hali hii ya kusitisha biashara ghafla imetusababishia hasara na gharama kubwa isiyo kifani kwa ujumla wetu sote wafanyabiashara hii ya viumbe hai porini.
Yule mtu ambaye anafanya kosa anawajibishwa kama yeye, lakini sio baba unapiga watoto wote. Kwa hiyo imesababisha serikali isipate mapato, wafanyabiashara wasifanye wapate mapato, watu vijijini, matrappers na familia zote zinazotegemea hii biashara, kwa sababu hii biashara ni more constructive, ina support section of the society ya watu milioni 1.
Sisi tunalipa kodi kabla ya kupata faida. Ni biashara ambayo unalipa kodi kabla ya kupata nini? Hao wanyama wapate usiwapate, serikali tayari inakuwa imeshaingiza hela.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.